Na mtazamaji, yule ambaye ni mbunge mteule namzungumzia John Mbadi, kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka na kuzungumzia ziara ya Rais William Ruto katika eneo la Nyanza. Kulingana na John Mbadi, amefunguka na kuweka wazi kwamba ziara ya Rais William Ruto katika eneo la Nyanza ni ziara ambayo ilikuwa inalenga tu kuweza kutafutia chama cha UDA uungwaji mkono, bali sio ziara ambayo Rais William Ruto alikuwa anazindua maendeleo yake binafsi. Kulingana na yule ambaye ni John Mbadi ambaye ni mojawapo ya viongozi wakubwa ndani ya chama cha ODM, ameweka wazi kwamba Rais William Ruto ziara yake katika eneo la Nyanza ilikuwa ni kulenga tu kuweza kutafutia uungwaji mkono chama chake cha UDA, bali si kuzindua miradi ya maendeleo kama alivyotangaza hapo awali. Kulingana na John Mbadi ambaye ameweza kuzungumza siku ya leo kwenye mahojiano ya moja kwa moja na kituo kimoja cha habari hapa nchini Kenya, ameweza kuweka wazi kwamba Rais William Ruto hakuna maendeleo ambayo alikuwa ameenda kuzindua kule maeneo ya Nyanza, bali yeye alikuwa ameenda tu kuweza kufungua ofisi ya chama chake cha UDA. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake John Mbadi ambaye anasema kwamba Rais William Ruto hakuna maendeleo ambayo alikuwa ameenda kuzindua maeneo ya Nyanza. Haya yanajiri wakati ambapo wengi wa Wakenya na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Rais William Ruto sasa anataka kuweza kuchukua eneo la Nyanza ifikiapo mwaka 2027.